Na mtazamaji, hii ndiyo hali halisi iliyopo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Siku hii ya leo ni siku ya mechi kubwa ambayo inakwenda kufungua dirisha ama pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Leo hii ni Yanga Mwananchi akienda kucheza dhidi ya mtani wake Simba Sports Club. Mchezo wa mwisho ulichezwa hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kushuhudia Yanga akimlaza Simba kwa goli 1-0. Hii leo ni swali la kujiuliza, nani anakwenda kuondoka na ngao ya jamii? Ni nani anakwenda kuwa mbabe mbele ya mwenzie? Simba na Yanga tayari zimekwisha kufanya sajili ambazo zimeonekana katika michezo yao ya kuwatambulisha wachezaji wao kwa maana ya matamasha, lile la Yanga Day lakini pia lile la Simba Day. Kazi yetu iliyotuleta hii leo ni kukupa yale ambayo yatakuwa yakijiri kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa mchezo huu wa leo, na mmoja ya wachezaji ambao wanatajwa ama mmoja ya bato ambao linatajwa kuonekana hii leo ni bato kati ya Fiston Kalala Mayele dhidi ya Enoch Inonga Baka. Leo hii ndivyo hali halisi ilivyo asubuhi na mapema. Mashabiki wa timu zote mbili lakini pia na wapenzi wa soka wapo ambao wamevalia uzi wa timu zao kwa maana ya Simba na wale wa Yanga, lakini wapo ambao wamevaa tu nguo zao za kawaida. Hii yote ni kuendelea ama kuandikisha yale ambayo yanakwenda kutokea katika uwanja huu, watu wanapaita Estadio di Benjamin Mkapa kwa Lupaso. Ama hakika ni siku ambayo ni kubwa, ama hakika ni siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na wapenzi pamoja na mashabiki wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kusini mwa jangwa la Sahara. Ni Simba anakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Yanga ambaye yeye kikanuni ni bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huwa analazimika kucheza na bingwa wa mashindano ya shirikisho kwa maana la Azam Sports Federation Cup, lakini kutokana na Yanga yeye ndiye alikuwa mshindi wa michezo yote miwili kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia pamoja na ule wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi analazimika kucheza na makamu bingwa kwa maana ya yule ambaye ameshika nafasi ya pili. Ndivyo mambo yalivyo hii leo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hakika tunayo mengi sana ya kukujuza, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Na mashabiki tayari wamekwisha kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange mzito kati ya Yanga Afrika dhidi ya Simba Lunyasi. Hii ni mchezo wa ngao ya jamii. Bwana, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Toka saa ngapi upo katika hii foleni ya kuingia uwanjani?
Kuanzia mida ya saa 3 hivi. Nipo hapa.
Ni shabiki wa Simba inaonyesha hivyo.
Kabisa.
Matarajio yako ni yapi kuelekea katika mchezo huu wa leo, ikiwa katika mchezo wa mwisho hapa hapa kwa Lupaso mlipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya mtani wako?
Tuseme kama wamebahatisha, ila lakini leo tunawapiga 2-0.
2-0. Kipi kinakupa jeuri ya kusema kwamba mnakwenda kumpiga mtani 2-0?
Tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri wa kimataifa wana uwezo mkubwa. Tuna uhakika na ligi kuu tunachukua ubingwa mwaka huu.
Mna uhakika na ligi kuu mnakwenda kuchukua ubingwa. Moja ya bato ambazo zilikuwa zikionekana katika michezo iliyopita ni kati ya Fiston Kalala Mayele dhidi ya Bek Enoch Inonga Baka. Unatarajia kuona ushindani wa siku zote kama ilivyokuwa kawaida kati ya wachezaji hao wawili?
Ushindani upo na hawezi kupata nafasi ya kufunga hata nafasi hata moja.
Wananchi wanajitaja kwamba wao wana Aziz Ki.
Hamna mchezaji pale hawajasajili, hamna mchezaji.
Kwa nini?
Sijaona kiwango chake.
Kiwango hujaona ukiwa na maana gani wakati ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwafunga akiwa na timu yake ya zamani?
Ukipata nafasi unafunga, lakini sasa nafasi hamna, nafasi hamna kwa Simba. Nafasi tuna mabeki wazuri, tuna viungo wazuri, tuna washambuliaji wazuri. Na hii Simba sio ya ligi kuu, ni Simba ya kimataifa.
Simba sio ya ligi kuu, ni Simba ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Umesema mtani anakufa 2 leo.
Leo anakufa.
Nani na nani unamwona anakwenda kushinda?
Kuna Sako, kuna Okla, kuna wazuri tu wachezaji kama kina Chama, hawa kina mchezaji wetu mpya huyu.
Huenda Aishi Salum Manula akakosekana katika milingoti mitatu. Labda kwako hili kama shabiki wa Simba hauna hofu yoyote ile?
Sina hofu. Kakolanya mzuri tu. Ni kipa mzuri, hana shida.
Hamna shida. Shukrani sana.
Asante.
Naam, bado mambo yanaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mashabiki wanazidi kuingia. Mzee, heshima yako.
Mimi naitwa Ramadhani Hussein Bui. Naongea na utopola hapo, napiga kelele mpaka kichwa kinauma.
Kwa nini?
Walevi.
Tutoke huko tuzungumzie sasa mchezo huu wa leo.
Sisi mambo ya mpira leo sisi tuko vizuri babu. Tunashinda tu. Kipindi cha kwanza 3, kipindi cha pili tunamaliza, biashara imeisha.
Kwa maana ya 3-0.
3-0.
Kipi kinakupa jeuri ya kusema 3-0 ukianga?
Mimi nampa jeuri kwa sababu hawana wachezaji wao.
Hawana wachezaji, kuna Stefano Aziz Ki.
Wanamtegemea Mayele. Mchezaji yuko wapi? Huyo Aziz Ki.
Gani sasa?
Mchezaji gani?
Aziz Ki.
Kina Aziz Ki.
Hamna kitu. Ndio wanawategemea hao.
Ndio wanawategemea. Sasa sio wachezaji ukiwa na maana gani wakati wamesajiliwa na waliwafunga hapa akiwa dhidi ya ASEC Mimosas?
Lakini sio wachezaji hao. Mimi nimekwambia sisi tunashinda leo.
Mnashinda. Haya, acha mimi nikuache uingie uwanjani. Haya, asante sana. Naam, hichi ndio kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Watu wakiwa wamekwisha kujitokeza kwa ajili ya kuingia uwanjani, lakini bado hawajaanza kuingia, na kama unavyopata kuona na kutazama. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Selemani Hanifa. Naitwa Selemani Hanifa.
Umejitokeza katika mchezo huu wa leo, yapi matarajio yako kwa katika mchezo huu wa ngao ambao lazima mshindi apatikane?
Simbazi tu. Simbazi Simba tu.
Umejiandaaje na matokeo ambayo utakwenda kuyapata hapa?
Matokeo kushinda tu hapa Msimbazi Simba.
Asante sana. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mbona umepoa unakuwa kama vile huna uhakika na ushindi?
Hamna. Ushindi kama kifo.
Hayawi sasa yamekuwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mashabiki wa Yanga pamoja na Simba, lakini hapa nakwenda kuzungumza na shabiki wa Yanga anieleze labda yapi matarajio yake kuelekea mchezo huu wa leo baina ya wapinzani wake ama watani wake wa jadi Simba Sports Club.
Sana sana.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Tungu Dogani.
Tungu Dogani.
Tungu Dogani, nimetokea Shinyanga.
Umetokea Shinyanga.
Shinyanga.
Umekuja katika mchezo huu wa leo, yapi matumaini yako na kipi kinakupa jeuri juu ya matokeo ambayo umekuja nayo leo uwanjani?
Aisema matumaini yangu hapa nilipokuja hapa ndugu yangu hapa, matumaini yangu yapo sana tu, kwa sababu nikiangalia wachezaji wenyewe, wachezaji wangu wenyewe wanalipa kwanza, cha kwanza hicho. Cha pili, uwanjani wanalizisha pamoja na kufungwa mechi iliyopita, lakini hii lazima tuwalaze chini ndugu yangu. Sasa hawa wanatupeleka wapi hao?
Sasa ushindi wa mwisho kupata dhidi ya mtani katika mchezo wa ngao ya jamii ulikuwa ni ule wa, achana na ule ambao unazungumzia uliopita, ni ule ambao ulichezwa hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mkashinda goli 1-0.
Faisali aliwachinja.
Labda kipi haswa ambacho kinakupa jeuri unasema leo hii mnakwenda kushinda?
Kinachonipa jeuri ndugu yangu, yule Mayele wetu yule alikuwa hana msaidizi. Sasa hivi pale kuna Aziz Ki, tumeleta dume la nyani. Sasa yule Aziz Ki akimpostia Mayele hapo tayari kamba. Alafu pale nina Faisali, nina Aucho. Hao makolo wananipeleka wapi hao?
Kule kuna Mohamed Ouattara, kuna Chama.
Sana bigi na kwa sasa hao akina Chama hao wa huku hao tunaangalia huku mwanaume huku, tunaangalia mwanaume huku. Hao ni wa huku mgongoni hao. Akina Chama wananipeleka wapi mimi? Wananipeleka wapi mimi ndugu yangu akina Chama?
Lakini wao walishinda.
Nimetoka Shinyanga, mimi sijawahi kuja huku nikashindwa. Sijawahi kuja huku nikashindwa.
Kwa hiyo we matumaini yako ni ngapi leo anakuja?
Matumaini yangu ndugu yangu hapa, kwanza mbili za lazima.
Mbili za lazima.
Mbili za lazima.
Kwa nini mbili na kipi kinakupa jeuri?
Kinachonipa jeuri ndugu yangu mimi, wachezaji wangu mimi wenyewe na kocha yangu mimi mwenyewe ndio anayenipa jeuri kwamba lazima tuwafunge hawa makolo.
Lazima muwafunge.
Lazima tuwafunge hawa makolo.
Sasa ni wachezaji gani ambao unaona hawa kabisa leo wanakwenda kutupia?
Mayele, Aziz Ki, Aucho, wale ndio wachezaji wanaonipa jeuri mimi kwa Yanga.
Kwa Yanga. Ni mchezaji gani unahofia kwa upande wa mtani wako kwamba huyu huenda akatupa shida kidogo?
Ndio. Nani nimhofie ndugu yangu? Nani nimhofie ndugu yangu? Beki ninazo. Nani nimhofie ndugu yangu? Sijawahi kutoka Shinyanga kuja huku afu nikafungwa. Nimekuja kwa nauli yangu. Gesi tunalipia 30,000 kwa siku. Nimekaa siku mbili. Leo ni ya tatu. Alafu nategemea nirudi Shinyanga.
Sasa ikitokea umepata matokeo tofauti na yale ambayo umeyatarajia hii leo, kwa maana labda mkafungwa, maana mchezo lazima apatikane mshindi.
Sijawahi kuja ndugu yangu mimi huku nikafungwa. Sina historia hiyo. Labda ianze leo.
Kipi kinakupa jeuri yani hicho kwamba hujawahi?
Anayenipa jeuri ni mchezaji Aziz Ki, kwa sababu huyo Mayele na Aziz Ki, sasa hivi Mayele ana msaidizi pale. Unaona, ambaye ndio Aziz Ki. Sasa kama ana msaidizi ambaye ana 100% kwenye boli, miguu yote inafanya kazi, ananipeleka wapi huyu Makolo? Ananipeleka wapi Makolo mimi?
Asante.
Hawezi. Nashukuru ndugu mwandishi.
Asante.
Nashukuru sana aisee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.